Sheria ambazo zimetokana na utafiti wa Tume ya Kurekebisha Sheria ya Tanzania ni pamoja na sheria ya upimaji wa vinasaba vya binadamu, The Human DNA Regulation Act number 8 of 2009, sheria ya mtoto, The Law of the Child Act number 21 of 2009, sheria ya makazi na mahusiano kazini, The Employment and Labor Relations Act, Act number 6 of 2004, sheria ya watu wenye ulemavu, The Disability Act number 9 of 2010. Hizi ni baadhi ya sheria tu ambazo zimetungwa kutokana na kazi ya Tume ya Kurekebisha Sheria. Ni kweli kabisa iko sheria ya ndoa ambayo mchakato wake unaendelea kuhusu moja, umri ya mtoto kuoa na kuolewa. Na niseme leo kuna jambo ambalo haliko sahihi. Ukiangalia kuhusu umri wa miaka 14, naomba mwende muisome ile sheria. Inaruhusu mtoto wa kike kuolewa na miaka 14 na mtoto wa kiume kuoa na miaka 14. Na kifungu kile mwaka 71 kiliwekwa ili kukidhi mahitaji ya jamii mbili, Wamasai na Mabohora. Sasa ikifika wakati hali imebadilika, umuhimu huo haupo, tutalijadili. Lakini umri wa miaka 14, someni sheria, sio kwa msichana tu, ni kwa hata mtoto wa kiume kuruhusiwa kuoa chini ya miaka 14 kama mahakama imeruhusu. Na mimi nakubali mtoto wa kiume kuoa miaka 14 hajafikia umri wa kuoa, na mtoto wa kike kuolewa miaka 14 hajafikia umri wa kuolewa. Lakini jambo hili linataka mwafaka wa kijamii, kama ambavyo mwaka 70 ilikuwa ni muhimu waangalie Wamasai na ambao ni sehemu ya Tanzania. Lakini maadamu mchakato unaendelea, tunaendelea kuzungumza, inshallah siku itafika jambo hilo litapita.